Ila ukirejea kwa maulama wa Ahlus Sunna ambao hawa Ansari Sunna, mathalan kwa hapa Kelema, Yasini Makumba anamkubali Sheikh Fauzani, anajua ni Sheikh. Muulizeni Bariani anasema kuna salafia jadida, Fauzani anasemaje? Alafu Google si ipo YouTube sauti, hebu mwambie mtu tafsiria maneno ya Fauzani kuhusiana na hii salafia jadida ipo. Wallahi akifanya tarjama ya ukweli ni mcha Mungu, akiongea haki kwamba Sheikh anasema hamna. Sasa yupi aliyepatia, Barahiani au Sheikh Fauzani? Yupi aliyepatia? Fauzani yuko Saudia, Barahiani yuko Tanga. Na hao mashekhe alionukuu wala sio wa mamlaka, ni wa huko Kuwait, makhawarij. Sheikh Fauzani yuko mamlaka na ni katika kibaru ulama wa mamlaka. Anasema hakuna kundi hilo. Umeelewa? Baada ya hapo akaelezea historia, akaongea jambo hapa Sheikh Salim Barahiani katika peji ya 5 mwisho, ambayo ni uongo, ameukopi kutoka kwa Mishari al-Zarqawi, nani? Kutoka kwa Mishari al-Matrafi. Akaongea uongo, akasema Sheikh Abdul Aziz ibn Baz alipoona wanawavumbulia na kuwafanyia uadui mashekhe na walinganizi, alitoa bayana na kupinga vile wanavyofanya. Yani Sheikh Ibn Baz alitoa bayana kuwapinga kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami na kuwapinga na kina Sheikh Rabi Madkhali vile wanavyowaradi wale mashekhe wengine si sawa. Maelezo ya huyu Mishari al-Matrafi sio sawa. Maneno haya ni uongo, maneno haya ni uongo. Anasema alitoa kupinga wale wanayofanya na akatia dosari manhaji yao. Manhaji ya nani? Muhammad Aman al-Jami na kina Sheikh Rabi al-Madkhali. Manhaji ya kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi. Tutakuja kumuona Ibn Baz mwenyewe anasemaje. Sio kweli, maneno haya ni uongo. Alitoa bayani nyingine kina Safari al-Hawali wakaichukua wakaanza kusherehesha, wakatafsiri wao, ikalazimu al-Imam Ibn Baz atoe bayani nyingine tena kusahihisha kwamba nilivyokusudia sivyo mlivyosema. Na haya ameyanukuu huyo aliyomjibu huyu Mishari al-Matarafi, ameyanukuu kwenye kitabu hichi katika radi ya Mishari, bayani aliyoitoa al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala kusahihisha ufahamu, kusahihisha ufahamu. Bayani alitoa samahatu, anasema suila samahatu al-allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz hafidhahu Allah ta'ala an muradihi bil bayan as-sadir an samahatihi, faajaba samahatuhu rahimahu fi tarikh, alijibu ilikuwa tarehe 28 shahr Rajab sanat 1412 Hijiria fi Makkah al-Mukarrama. Alijibu akielezea haya ambayo Barahiani anasema ni bayani alitoa al-Imam Ibn Baz akiwaradi kina Sheikh Rabi na kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, ikashereheshwa na Safari al-Hawali Sururi ikhwani kharij. Ibn Baz aliulizwa, mzee, umekusudia nini? Watu wamesherehesha maneno yako kwamba unawakusudia fulani na fulani. Jambo limerejeshwa kwa nani? Aliyesema maneno yake. Ibn Baz akajibu rahimahullah ta'ala, akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wa sallallahu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Falbayanu alladhi sadara minna, ile bayani iliyotoka kwetu, almaqsudu minhu da'watu aljamii, makusudio ni kulingania watu wote, ni kulingania watu wote, jami'u du'a wal ulama, madai wote na maulama wote, ila naqdi albina, katika kutokubomoa jengo, wa adamu taarudhi bitajrihi li ashkhas almuayyanin, na kutokuwajeruhi watu ovyo bila dalili na baina, min ikhwanihim du'a, katika ndugu zao maduati. Asema bal kullu wahidin yansahu lillahi wal ibad, kila mmoja ana wajibu wa kutoa nasaha kwa ajili ya Allah na kuokoa waja wa Allah. Anasema idha alima min akhihi khata nasahahu billahi azza wa jalla, ukiona ndugu yako amekosea mnasihi kwa ajili ya Allah azza wa jalla, bil mukataba au al mushafaha min duni tajrih fi al ashriqa, kumwandikia au kumwambia kwa mdomo bila kuweka rekodi. Alikuwa anatoa nasaha umuman, kwa sababu ilikuwa ni vurugu, watu wanachapana kweli kweli, na yeye ndo katika wazee akaona aweke sawa maneno hayo, akasema hivi, anasema au ghairi dhalika hatta tabqa alqulub mustaqima mustamirra ala almahabba walwala والتعاون على البر والتقوى وليس المقصود Na wala sikuwakusudia ikhwanana ahla almadina, ndugu zetu wa Madina. Atakuja kuwataja ndugu zake na nani? Ikhwanana ahla almadina, sijawakusudia ndugu zetu watu wa Madina, min talabati alilmi walmudarrisina wadua, katika wanafunzi, walimu na walinganizi. Walaysa almaqsudu ghairahum, na pia sijawakusudia wasiokuwa wao, fi Makka au Riyadh, wa Makka wala wa Riyadh, wa au fi Jidda au Jidda, wa innama almaqsudu alumum. Mimi nilitoa nasaha tu, kila anayehusika anasihike, sijakusudia mtu. Lakini masururi waliisherehesha ile nasaha. Hapa ni Muhammad Amani Jami, huyu ni Rabi al-Madkhali huyu. Sasa Sheikh Ibn Baz akamaliza mzozo akasema, wa ikhwanuna al-mashayikh al-ma'rufuna fi al-Madina, na ndugu zetu mashekhe ambao wanajulikana Madina, laisa indana fihim shak, hatuna mashaka na wao. Hum min ahli al-aqida at-tayyiba, ni katika watu wenye aqida nzuri. Akaanza kuwataja akasema, min ahli sunnah wal jamaa, nao ni katika ahli sunnah wal jamaa, mithlu Sheikh Muhammad Amani ibn Ali al-Jami, akamtaja kwa jina. Hawa si watu wamepinda jamani, hawa watu wa mashekhe wa Madina ni katika maulama wa ahli sunna. Akamtaja kwa jina, mfano Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Maneno haya yamezungumzwa wakati ambao nani Salim Barahiyan anasema ndio limedhihiri kundi hilo. Sheikh Ibn Baz akatoa bayani kwamba huyu ni katika ahli sunna, akamtaja kwa jina Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Hajaishia hapo, akasema wa Sheikh Saleh bin Saad Suhaimi, mzee mufti wa Madina huyo sasa hivi, naye akasema na huyu pia ambao walikuwa wanapambana, wa mithlu Sheikh, akawataja Saleh As-Suhaimi wa mithlu Sheikh Saleh bin Nafi, huyu alikuja kupinda baadaye akaingia katika Mahaddadi, wa mithlu Sheikh Muhammad bin Hadi, kulluhum ma'rufuna ladaina bil istiqama wal ilm wal aqida at-tayyiba. Wote hawa hapa nimeruka. Anasema wa min ahli sunnah wal jamaa mithlu Sheikh Muhammad Amani ibn Ali al-Jami wa mithlu Sheikh Rabi' ibn Hadi, akamtaja Sheikh Rabi' kwa jina. Akasema hawa ni katika mashekhe wa ahli sunna, hawa sijawakusudia wao. Salim Barahiyan anasema walikusudiwa wao. Aliyosema amekanusha. Masururi wanasema hapana, ni hao hao waliokusudia. Hii si sawa, hii si sawa. Umeelewana? Kwa hiyo hawa Ansar Sunna walichukua sherhi na maelezo ya Safar al-Hawali ambaye ni khariji, ni sururi takfiri, ashafungwa, ameachiwa, tu amekimbia au bado yuko gerezani, Allahu a'lam. Lakini katika mashekhe wa sahwa, mashekhe wa mapinduzi waliovurugu, ndio waliotoa mafatwa, watu wanauawa Yaman, wanauawa wapi, hao kina Safar al-Hawali. Kwa hiyo huyu ndio Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Na huyu ni uongo katika maneno ya nani huyu Mishari, ameongea uongo. Maana Barahiani alichofanya amefanya tarjama tu, kachukua kwa Kiarabu akaleta kwa Kiswahili basi. Na hilo hakuna ambaye hawezi jambo hilo, kukusanya kusanya hivi inawezekana. Sasa unakusanya unafanya tarjama inaisha. Hajafanya tahqiqi kuthibitisha tukio hili. Hao ndio Ansar Sunna, hawa ndio Ansar Sunnati al-Muhammadiyya. Baada ya hapo Salim Barahiyan akaenda katika kuelezea majamia, historia kuingia, kuelezea pale uongo, kuongea uongo tu Salim Barahiyan akamtaja kazo kwa mwanzo ameeleza kundi limeanzishwa na kina nani, ametaja kundi limeanzishwa na kina nani, historia ya kuanzishwa kundi hili, kuingia kupote Salafia Jadida Tanzania. Pale huko ametaja, akiwataja ambao wameanzisha waanzilishi kundi hili, akawataja kina Sheikh Muhammad Amani al-Jami na kina Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali na Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali na nani, aliwataja majina na sasa wamewataja. Tayeb, akaendelea Salim Barahiyan katika kuelezea, akanukuu wanawachuoni wamewakemea makundi haya, wanawachuoni wamewakemea makundi haya, akataja hapa ukurasa wa 8 chini kabisa, amesema fikra za ujadida mbali na kwamba zilichimbuka miji ya Madina, mbali na kwamba zilichimbuka miji ya Madina, Saudi Arabia, lakini pia ziliibuka huko Yaman katika miji ya Damaj, ambaye mmoja alikuwa wanafunzi alimaliza masomo Muqbil bin Hadi alienda kuanzisha chuo chake huko akaita Darul Hadithi. Na Muqbil huyu ambaye maneno yake yamenukuliwa huko, anasema huyu ni katika majadida walioanzisha ujadida.
Salim Barahiyan akaeleza wafuatao ni baadhi ya mashekhe ambao wamewatahadharisha na wamethibitisha uwepo wa kundi hili la ujadida. Akataja maneno ya Sheikh Saleh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala akithibitisha kundi la ujadida lipo. Umeelewana? Akithibitisha kundi la ujadida lipo. Akasema katika wao Sheikh Saleh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika liqaatu Babu al-Maftuh swali namba 1322, Sheikh Fauzan anasema lakin ba'd man intahaja as-salafiyya fi 'asrina hadha sara yudhallilu kullu man khalafa walau kana al-haqqu ma'ahu. Baadhi ya wenye kunasibisha na usalafi leo wanawapindisha watu hata kama haki iko pamoja na watu hao. Watakhadhaha ba'dhum manhajan hizbiyan kamanhaj al-ahzab al-ukhra, na wakafanya manhaji ya uchama kama vile manhaji ya vyama vingine, allati tantasibu ila al-islam, ambazo zinasibisha na Uislamu. Wa hadha huwa alladhi yunkiru wa la yumkinu iqraruhu, ili linapingwa, alitakiwa kukubalika. Shenani Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen akasema hivyo, alafu Fauzani akachukua maneno haya akayapachika kwa kina Sheikh Rabi au kina Sheikh Rabi au kina Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Muqbil. Sehemu nyingine Sheikh nani Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema katika sehemu nyingine kutubu Rasail Ibn Uthaymeen anasema wala shakka anna alwajib ala jami'i almuslimin an yakuna madhhabuhum madhhabu salaf, kuwa madhhabu yao an yakuna madhhabuhum madhhab salaf, la intima ila hizbi muayyan yusamma salafiyin, madhhabu yao ni madhhabu ya salaf, sio kujinasibisha na kundi fulani linaitwa salafiyin. Ibn Uthaymeen ndio kama watu wafuate madhhab ya salaf. Akasema fa hunaka tariqatu salaf, kuna njia ya salaf, wa hunaka hizbu yusamma salafiyin, na kuna chama kinaitwa salafiyin. Barahiani akasema hii salafiyina ndio ile ya kina Muhammad Aman al-Jami na kina Rabi al-Madkhali iliyoanzishwa mwaka gani? 1991, 92 mpaka 93. Na pia akanukuu maneno ya huyo Ibn Uthaymeen katika 40 Nawawi, Sharh 40 Nawawi, Hizbu Salaf. Sasa sisi katika swali ambalo limekuwa ni gumu sana kwa Salim Barahiyan, ashaulizwa hajajibu na wala hajatolea maelezo, na leo pia tunaliweka hapa mezani, huenda Yasini Makumba anaweza kalijibu inshallah, akawasaidia Ansaru Sunna. Ibn Uthaymeen hajamtaja Sheikh Rabi kwenye maelezo haya, wala hajamtaja Sheikh Muhammad Amani Al-Jami kwenye maelezo haya abadan, hajawataja. Barahiani amewasokomeza mashekhe hao kama ndio waliokusudiwa, lakini huyu Sheikh Ibn Uthaymeen ameishi zama moja na kina Sheikh Rabi, ameishi zama moja na kina Sheikh Muhammad Amani Al-Jami, ameishi zama moja na kina Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, walikuwa zama moja na walikuwa wakitembeleana baina yao, hawa wanakuja markazi hii na hawa wanakuja markazi hii. Kuna ziara aliyefanya Sheikh Rabi' al-Madkhali, alimtembelea Sheikh Ibn Uthaymeen Unaiza, Buraida huko alienda kumtembelea na akatoa muhadhara kwenye msikiti wa Sheikh Ibn Uthaymeen. Angalieni maneno Ibn Uthaymeen alivyomuelezea. Umeelewana eh? Ili mjue kwamba hawa Hizbu Salafi sio kina Rabi' al-Madkhali. Barahiani atafute wa kuwapeleka kwa kuwaigiza huko, lakini sio kina Sheikh Rabi. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akiwaelezea kumuelezea Sheikh Rabi' al-Madkhali, Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen anasema hivi, maelezo haya yako katika kanda inaitwa Itihaful Kiram, ni kanda iliyorekodiwa Unaiza baada ya muhadhara wa Sheikh Rabi katika anwan al-i'tisam bil kitabi was sunna. Sheikh Rabi alitoa mada hiyo, al-i'tisam bil kitabi was sunna, mbele ya nani? Ibn Uthaymeen kwenye msikiti wake. Baada ya muhadhara Sheikh Ibn Uthaymeen akasimama akamuelezea nani Sheikh Rabi Madkhali ni nani katika hii manhaj salafi. Umeelewana? Akasema hivi, maneno haya nayasoma kwenye Al-Fusul al-Mudhi'a min sirati Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ibn Umair al-Madkhali wa juhuduhu al-ilmiyya wa ad-da'wiyya cha Dr. Khalid Dhahwi al-Dhafiri hafidhahu Allah ta'ala. Ndio nasoma maneno hayo kurasa wa 379. Sheikh Ibn Uthaymeen akasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, an yassara li akhina, kumfanyia wepesi ndugu yetu ad-doktor ambaye ni Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali, an yazura hadhihi al-mantiqa, kutufanyia ziara katika mji wetu huu. Anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Sheikh Rabi kufanya ziara wapi? Unaiza. Kisha akasema hatta ya'lama Mpaka wajue man yakhfa alayhi ba'd al-umur, wale ambao baadhi ya mambo yanajificha kwao. Na hii ni baada ya fitna ile ya Khaliji, ni baada ya kuwa watu kuanza kusema kina jamia, kina daktari Sheikh Rabi Madkhali wamepinda, wameanzisha kundi. Ni baada huko Sheikh Ibn Uthaymeen akasema mpaka wajue wale ambao baadhi ya mambo yamejificha kwao, anna akhana waffaqana Allah wa iyyahu, kwamba huyu ndugu yetu Rabi Madkhali Allah amwafikishe yeye na sisi ala janibi salafia, tariqi salaf, yuko katika njia upande wa salafia, njia ya salaf. Umeelewa mzee huyu? Huyu nani? Ibn Uthaymeen. Kisha akaweka wazi asema walastu a'ni, na mimi sikusudii kwamba huyu Sheikh Rabi, walastu a'ni bisalafiyati annaha hizbun, sikusudii yuko kwenye salafia ile ya chama ile hizbu salafi, sikusudii hivyo. Sheikh Rabi hayuko kwenye hizbu salafi, hayuko kwenye hizbu salafi. Qaimun, iliyosimama, yudadu lighairihi min almuslimin, ambayo inawapinga wengineo katika Waislamu. Lakini uridu bisalafiyati annahu ala tariqi salafi fi manhajihi, na kusudia huyu Sheikh Rabi Madkhali yuko kwenye njia ya salaf, kwenye manhaji yake. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen amemvua Sheikh Rabi Madkhali kumuingiza kwenye ile hizbu salafi. Sasa kina Makumba watafute wa kuwaingiza kwenye hizbu salafi, sio hawa. Umeelewana? Na wanawachukia Ansar Sunna, wanawachukia hao mashehe kwa sababu kina Sheikh Rabi walipambana kweli na Ansar Sunna masururi, walipambana mpaka wakafukuzwa, vibarua pia vikaota nyasi. Hawa walikuwa ni walimu madaktari Jamia al-Islamia, wakafukuzwa, hawakuacha, walisema jambo ambalo leo serikali ya Saudi Arabia inateseka, inaweka mabajeti makubwa, inaandaa mashehe wengi, lakini walipambana watu wachache tu, walifanya kazi ambayo inafanywa na daula hawa. Kwa ndio maana wanawachukia kweli kweli. Kwa hiyo Sheikh Ibn Uthaymeen akaendelea akasema, anasema wala siyama fi tahqiq at-tauhid wa munabadhati man yudaduhu, hasa hasa huyu Sheikh Rabi yuko katika manhaji salaf, katika kuhakikisha tauhid na kupambana yule mwenye kupingana na tauhid. Wa nahnu na'lam jami'an, na sisi tunajua wote, anna tauhida huwa aslu al-bi'tha allati ba'atha Allah biha rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Tauhid ndio asli ya utume ambaye ametumwa na mtume. Kisha akaendelea akasema ziyaratu akhina Sheikh Rabi' bin Hadi ila hadhihi almantiqa, ziara ya ndugu yetu huyu Rabi' Madkhali katika mkoa huu, katika mji huu, wa bil akhas fi baladina Unaiza, hasa hasa katika mji wetu wa Unaiza, la shakka sayakunu lahu atharu, kutakuwa kuna athari, kwa sababu anajua namna Sheikh Rabi' anavyochukiwa. Umeelewana? Kutakuwa kuna athari. Amekuja, tumempokea, na Sheikh akazungumza maneno haya mbele ya Sheikh Rabi. Sheikh Rabi yuko hapo na wanafunzi wamejaa, Ibn Uthaymeen yuko hai kipindi hicho tayari, masururia washakimbia, wengine wako jela, watu wanamtukana Sheikh Rabi. Ibn Uthaymeen akazungumza maneno haya. Sasa mkiwasikia Ansar Sunna wakisema oh, masalafi ya jadida waanzilishi wao ni kina Rabi al-Madkhali, muulize mwanachuoni gani amesema maneno haya. Haya mbona maneno ya Al-Qaida? Nyinyi ni Al-Qaida, nyinyi masururia. Mwambie tunaomba mwanachuoni mmoja wa Al-Sunna aliyosema kuna kundi linaitwa Jamia na kuna kundi linaitwa Salafia Jadida, alafu limeanzishwa na Muhammad bin Hadi Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi al-Madkhali. Mmoja tu, mmoja. Au muulize Sheikh Fauzani anasemaje, maana yuko hai. Fauzani yuko hai. Sikia, unajua. Unajua, ukishaanza kusikia unajua, hiyo huyu hana maelezo. Hana maelezo. Tumeelewana? Huyu ni nani? Ibn Uthaymeen. Kwa hiyo kumuingiza Sheikh Rabi al-Madkhali kwenye hii maneno ya Ibn Uthaymeen si sawa. Si sawa kumuingiza Sheikh Rabi al-Madkhali kwenye maneno haya, si sawa. Na kumtuhumu Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwenye ile bayani ya Ibn Baz pia si sawa. Ibn Baz amesema wazi na akawataja majina kwamba hawa sio, sijawakusudia, hawa ni ndugu zetu tunawajua kwa ilmu na sunna na ni katika ahlus sunna. Barahiani anasema hawa ni masalafia jadida. Umeelewa? Baada ya hapo ndugu zangu, baada ya hapo kwa sababu Salim Barahiani nimepata ile sehemu ambayo ametaja waanzilishi wa salafia jadida. Nimepata ile sehemu ambayo ametaja waanzilishi wa salafia jadida. Waanzilishi wa salafia jadida. Kawataja kwa jina, ukurasa wa 5 kuanzia juu pale. Ukurasa wa 5 kwenye hichi kitabu kuanzia juu pale.
Akitaja waanzilishi wa Salafia Jadida, akasema na likaja pote ambalo linaongozwa na Sheikh Muhammad Aman Jami mwaka wa 93, 93, 92, 93. Muhammad Aman Jami likaachana na pande zote mbili za mzozo, likaanzisha fikra mkorogo, Bariani, fikra mkorogo, likasimama kidete kwenye kauli ya kufaa kuingia majeshi ya kigeni kupambana na kuwa na msimamo wa uadui kwa yule anayeharamisha kuingia majeshi hayo, kuipinga serikali na kuruhusu kuingiza wageni, na wakaanza kuwasifu kwa majina mabaya. Akawa Sheikh Muhammad Aman Jami anamshambulia kila mwenye rai inayopingana na yake katika masala ya kutaka msaada. Akawa anaishinikiza serikali ya Saudi Arabia dhidi yao. Umeona? Anasema hawa waliwachongea mashehe wakafungwa jela. Muhammad Aman Jami alikuwa anawachongea mashehe wakafungwa jela, kina Salman al-Auda walifungwa, lakini wallahi aliwaandika barua wakafungwa ni Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Hawa kamati hawa. Ibn Baz ndiye aliandika barua. Kwa nini mishale nenda kwa huyu mzee? Ukimshambulia Ibn Baz Saudia ukai. Umeelewa? Ukimshambulia Ibn Baz mamlaka ukai. Kwa hiyo akawa anamshambulia huyu Mwafrika, wanasema huyu kwanza si Msaudia, wakamsukuma kweli kweli na maneno. Wakaingiza taasub pia ya utaifa. Na wengine pia Sheikh Rabi wanasema sio Msaudia, ni Yaman. Kwa sababu ametokea mikoa ya Jazani huko imepakana na Yaman. Anasema sio Msaudia, anatusakama na nchi yetu bana, afai. Lakini aliyewaandika bayani ya hawa jamaa wadhibitiwe ni Ibn Baz, na barua ipo, hawa wadhibitiwe hawa. Ila wasemi maneno hayo, huwezi sikia wanasema maneno hayo. Umeelewana? Sasa haya ndio Sheikh Bariani anaitakidi hawa ndio waanzilishi wa Salafia Jadida. Lakini ukimwangalia kina Ibn Baz kina nani, anasema hapana, Sheikh Muhammad Aman Jami ni katika bora katika ndugu zetu, Sheikh Rabi Madkhali. Bali Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, hizi rududi za Sheikh Rabi Ibn Baz ndio alimwamrisha tandika wachape hao, alimwandikia barua mradi kila mwenye kukhalifu manhaji salaf, alimuita akamwambia, we tandika, sisi tunashughulishwa na fatwa na huku nyinyi wachapeni kila mwenye kukhalifu manhaji salaf. Na imeandikwa na barua zake zimedhibitiwa, zimedhibitiwa barua za Ibn Baz kwenda kwa nani? Kwenda kwa Sheikh Rabi al-Madkhali akimuhimiza. Kwanza aliulizwa kuhusiana na huyu Rabi al-Madkhali na Muhammad Aman Jami. Ibn Baz akasema bikhususi sahibai fadila Sheikh Muhammad Aman al-Jami wa Sheikh Rabi al-Madkhali kilahuma min ahli sunna, ma'rufan kilahuma min ahli sunna wa ma'rufan ladayya bil ilmi wal fadli wal aqidati as-salihah, tunawajua kwa ilmu na kwa fadla na kwa akida ya safi, akida nzuri, hawajapinda. Wakati tuufia Daktari Muhammad Aman, Daktari Muhammad Aman Jami ashafariki. Haya maneno anazungumza wakati Sheikh Muhammad Aman Jami kashakufa, ni baada ya miaka 90 na huku. Umeelewana? Baada ya hao kuanza kusema jamia jamia, mzee akasema Daktari Muhammad Aman Jami amefariki fi lailatul khamis, akataja siku aliyofariki muwafiq 27 Shaaban min hadha al-aam, afariki mwaka huu ndio ule mwaka aliofariki Muhammad Aman Jami. Kisha akasema fausi bilistifadati min kutubihima, ninawahusia vijana faidikeni na vitabu vya mashehe hawa. Ibn Baz huyo, faidikeni na vitabu vya mashehe hawa Dr. Rabi na Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Kisha akaendelea Ibn Baz akaendelea katika kanda nyingine akimuelezea Sheikh Rabi, akasema Sheikh Rabi min khairati ahli sunna wal jamaa, Sheikh Rabi ni katika ahli sunna bora kabisa. Ibn Baz, Sheikh Rabi ni katika ahli sunna bora, maarufu annahu min ahli sunna wa maarufu kitabatuhu wa maqalatuhu, vitabu vyake vinajulikana na makala zake zipo, ni katika maulama wa ahli sunna. Lakini Salim Bariyani na Ansar Sunna wanasema hapana, hawa sio ahli sunna, hawa ni masalafia jadida. Alafu hiyo neno salafia jadida wanaitoa kwa Al-Qaida. Tukisema Ansar Sunna ni makhawariji, muelewe Ansar Sunna ni katika masururia ambao ni makhawariji, sio katika Ahli Sunna. Maelezo ni mengi, lakini natosheka na hayo. Na maelezo pia Sheikh Albani rahimahullah ta'ala kumzungumzia Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil bin Hadi, huyo ambaye Bariani amesema na huko Yaman akaenda kuanzisha mwingine madarasa yake huko inaitwa Darul Hadithi, Akawa anawasema watu. Sheikh Albani akapelekewa maneno hayo hayo haya kina Barahiani, akapelekewa maneno. Sheikh Albani alizungumza maneno mabaya na akawaombea dua mbaya watu hao wenye kuwatani masheikh hawa. Sheikh Muhammad bin Nasir Din Albani katika silsila dhaifa aliulizwa Abul Hasan Al-Ma'ribi kipindi hicho alifika akamuuliza, taarif sheikhana mawqif al-Sheikh Muqbil والشيخ ربيع حفظه الله تعالى في مجاهدة البدع والأقوال المنحرفة. Anamuuliza nani? Sheikh Albani. Sheikh, unajua msimamo wa Sheikh Muqbil na Sheikh Rabi katika kupambana na watu waliopinda. Baadhi shabab yushakiku fi qadri hadhaini shaykhain, baadhi ya vijana wana mashaka kuhusiana na uwezo wa hawa masheikh wawili. Je, wako haki, wako kwenye haki au wamepinda? Baadhi ya vijana wana mashaka. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala akasema hivi, akasema nahnu bila shakka nahmadullah azza wa jalla an sakhara li hadhihi da'wa, sisi tunamhimidi Allah kufanyia wepesi katika da'wa hii as-saliha iliyo sawa, alqaim ala alkitab was sunna, iliyosimama katika kitabu na sunna, wa ala manhaji salafi salih, na juu ya manhaji ya wema waliotangulia, du'atan adidin. Allah ametuwekea, ametufanyia wepesi, kuna walinganizi wengi fi mukhtalif albilad alislamiyya yaqumuna bil fard alkifai, wanasimamia fardhu kifaya alladhi qalla man yaqumu fi alalam alislami alyawm, ni wachache wanasimamia jambo hilo, kuwasema watu waliopinda ni wachache wanafanya. Walidhalika akasema kwa sababu hiyo, falhattu an hadhaini shaykhaini, kuwavunjia heshima hawa mashekhe wawili, nani? Muqbil alwadi'i na Sheikh Rabi Madkhali, kuwavunjia heshima mashekhe hawa. Falhattu, kuwavunjia heshima ala hadhaini shaykhaini adda'iyaini ila alkitabi was sunna wama kana alayhi salafu salih, hawa mashekhe wawili wenye kulingania, Sheikh Albani anasema wenye kulingania kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hii ni tazkia, hii yenyewe ni tazkia, kwamba hawa wanalingania kwenye Qur'an na sunna kwa manhaji ya salaf. Akasema kuwaporomoshea heshima watu hao, wa muharabati alladhina yukhalifuna hadha almanhaj sahih, na wanapambana na wale wenye kukhalifu manhaji hii. Hawa mashehe wawili hao wanapambana na watu wenye kukhalifu. Anasema kama huwa la yakhfa ala aljami' inma yasduru min ar-rajulayn, mtu mwenye kuwavunjia heshima hawa ni mmoja wa watu wawili. Elewana? Kwa ataangalia Salim Barahiani na Yasini Makubwa ataingia wapi kwenye hili. Ni mmoja wa watu wawili wenye kuwavunjia heshima watu hawa. Ukisikia mtu anamsema vibaya Sheikh Muqbil, anamsema vibaya Sheikh Rabi Madkhali, ni mmoja wa watu wawili, imma jahilu, ima ni mtu mjinga, au sahibu hawa, au ni mtu wa matamanio. Akasema jahil faljahilu aljahilu yumkinu hidayatuhu biyusr, mjinga inawezekana kumuongoza kwa wepesi, utamuelimisha tu ataelewa, sio? Anasema li'annahu yadhunnu annahu ala shay min alilm, kwa sababu mjinga anajihisi yuko kwenye ilmu. Fa idha ma buyina lahu alilmu sahih ihtada, akibainishiwa ilmu sahihi anaongoka. Walidhalika ana aqulu fi kathiri min almunasabat, na yuko ninasema katika nyingi katika minasaba. Akaendelea mpaka akafika mahali akasema fahaulai, anasema fahaulai, hawa alladhina yantaqiduna shaykhaini hum kama dhakarna, au ni kuwakosoa mashekhe wawili kama tulivyotaja, imma jahilu, ima ni mtu mjinga, fayuallam, atafundishwa. Mtu mjinga ataelekezwa, usimseme vibaya Sheikh Muqbil, usimseme vibaya Sheikh huyu, au ni katika maulama wa Ahlus Sunna, ataelekezwa. Wa imma sahibu hawa, au ni mtu wa hawa, mtu ana ilmu, anaweza kusoma vitabu, anaelewa, alafu anapindisha. Huyu ni sahibu hawa. Akisema fayustaadhu Allahi min sharrihi, fayustaadhu billahi min sharrihi, tunamuomba Allah tukinge na shari yake. Anasema wanatlubu min Allah azza wa jalla, Sheikh Albani, na pia tunamuomba Allah azza wa jalla imma an yahdiyahu, ima amuongoze, au wa imma an yaksima dhahrahu, au avunje mgongo wake. Hii dua iliposomwa kipindi fulani miaka ya nyuma, Sheikh Abdul Fadhil Allah muhifadhi aliposoma maneno haya, Barahiani alilalamika sana. Haya mambo gani bwana, kuombeana dua za namna hii bwana? Akaona anaonewa, lakini si sawa, ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo si sawa hawa kuwatuhumu mashekhe hawa kwamba ndio waanzilishi wa Salafia Jadida. Sio sawa kuwatuhumu mashekhe hawa.